Naitwa Ben Pol, be the king of R&B, aka Kidume. Arusha nimefanya show nzuri nzuri kwa sababu mimi nimeenjoy sana. Nimeenjoy kuwapo pale kwenye stage kuwaburudisha watu ambao watu nao wameonekana kufurahia sana show. Kiukweli nimefurahi kiasi kwamba mzuka ukanizidia mpaka nikaweza kuruka kwa watu. Sijawahi kufanya hicho kitu maishani mwangu mote, lakini leo mzuka ulifika kwenye kilele. Kwa hiyo nikajikuta nimeshajirusha kwa watu, niko juu ya watu. Uzuri ni kwamba watu walikuwa wana enjoy kila kilichokuwa kinaendelea. Na pia kwa Clouds pamoja na Tigo Fiesta mwaka huu kuifanya kwamba ni 100% wasanii wa ndani. Yaani hamna movement nzuri au bora tumewahi kufanya ambayo inavutia kiasi hichi kiukweli. Yaani niseme tu hii ni moja kati ya maamuzi makubwa sana na mazuri sana kwa tasnia na kwa wasanii wetu. Kwa sababu kiukweli tunaweza, na kwa shangwe tunawazidi mara nyingi sana, wakija hapo tunawafunika kwa shangwe. Kwa hiyo kuweza kuthamini vya kwetu na kuviboresha na kuvipa kipaumbele na bado watu wanajaa vile vile, hii ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni swala la kushukuru. Yeah. Lakini vile vile kitu kingine kama ambavyo umeona nimefanya na live band. Napenda kufanya na live band kwa sababu mimi ni mwimbaji of course, na nafanya mazoezi na maintain sauti yangu, nafanya vitu ambavyo vinasaidia kuilinda sauti yangu. Kwa nini nisimbe live? Umeona? Alafu live inakupa freedom zaidi. Live mimi inanipa freedom ya kuchezea nyimbo ninavyotaka, kufanya freestyle, kufanya hivi, kuongeza urefu au kupunguza urefu kulingana na mzuka wa wimbo. Kwa hiyo ndio maana napenda sana live. Ndio maana hata leo nimefanya live. Mimi sasa hivi nimeanza kuzunguka na Fiesta mwaka 2011. 11, 12, 13, 14, 15. 15 haikufanyika kwa sababu ya uchaguzi. 16, 17. Miaka kama mitano, 6, 7 hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza nakuwa kila siku. Nakuwa naona game inavyokuwa, naona changamoto zinavyokuwa, naona ukubwa wangu unavyoenda. Nashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo inanipa changamoto ya kuboresha kazi. Kuboresha kazi, kufanya show bora kuliko jana, unajua. Kwa ndio hivyo, na hata pia waandaaji, maandalizi yanaendelea, wanaenda mbele kiteknolojia pia, lightings, sound setting, unajua, quality ya sound, organization, coordination ya vitu, wanazidi pia kuendelea kukua. Kwa hiyo hivyo hivyo tunakuwa pamoja, inshallah tutafika level za international.
Ukubwa ni kwanza mwamko na uzuri kwamba sasa hivi Fiesta inahamasisha wasanii wa ndani wanapata nguvu zaidi, kitu ambacho hakikuwepo zamani. Watu walikuwa wakaenda kwenye show wanaenda kwa ajili ya msanii mkubwa kutoka nje, wanavyosema kama zamani ilivyokuwa inasemekana. So ambacho kimetokea sasa hivi kwamba watu wote hapa wamekuja kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya sisi. Kwa maana hiyo inatupa sisi thamani na kutufanya tuwafanyie kitu ambacho tubebe ile dhamana yao ni kubwa, kwa hiyo inatufanya sisi kama ni deni tuhakikishe tunawapelekea nao kitu kizuri. So kwangu mimi nadhani hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho hakikuwepo awali na sasa hivi kipo. So big up to Tigo, big up to Clouds Media na the whole, watu wote ambao wameorganize huu mchongo, kwa sababu imerudisha heshima kwa wasanii wa Tanzania, kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu. Yeah. Kikubwa ambacho naamini ni kuhakikisha kwanza watu una update, ndio maana tunafanya sound tofauti tofauti kila siku. Young Dee ambaye ulimsikia zamani na Young Dee sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana nani kama Touch Sound tunajua hicho kitu, ndio maana tunapotaka kutoa hata ngoma, tunapofanya mfumo wetu mpya wa kutoa ngoma ni kwa sababu ya tayari tuna experience, tunajua Tanzania wanapenda kitu gani, kitu gani ukikifanya watakuchoka, kitu gani ukikifanya watafurahia. So kwangu mimi ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Sidhani kama ni kazi sana kuhakikisha watu wanakupata shangwe kama hili, kwa sababu ni watu ambao nawajua nini ambacho wanakipenda, nini ambacho kitawafurahisha. Kwa hiyo ni rahisi kwangu mimi kuwapelekea kitu ambacho wao wanakihitaji. Ndio maana unaona kuna shangwe kila sehemu ambayo nikiwa nikifanya show. No, hapana, sina mtu ambaye namhofia wala kumwogopa, kwa sababu siku zote hofu ni kitu kibaya sana. So kwa namna yoyote hakuna wala mtu ambaye ananiogopea, ila nachosema ni kwamba kuna wasanii ambao wanafanya vizuri ambao naamini wanatoa changamoto kwa wasanii wote kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye performance, kwa sababu Unapokuwa na audio kali na video kali, kinachobaki ni performance kali. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba ni kawaida tu labda kwamba kuna mtu anafanya vizuri, lakini haimaanishi kwamba unamhofia. Lakini ninachoweza kusema kwa upande wangu mimi kama mimi nadhani mimi ndio mtu pekee ambaye najihofia, kwa sababu isingekuwa ni mimi, kwa kuna Young Dee anafanya kile kitu ambacho anakifanya, afu mimi ni mtu mwingine, labda ningemhofia zaidi, kwa sababu nakiamini kile ambacho mimi nakifanya. Yeah. Unajua Bongo bahati mbaya ni vitu vingi unavisikia, usikii tu, unasikia mziki mzuri, unasikia sound mpya kabisa ambayo sijawahi kuwa nayo. So naweza kusema kwamba ile ni sound check tu, kwa sababu tuna mengi ambayo tumewaandalia watu. Kwa hiyo naamini tutakuja tena tutaongea kitu kama hiki, utaniambia kwamba mbona kuna ngoma nyingine tena imepokelewa zaidi ya Bongo Bahati Mbaya, unajisikiaje? So kwangu mimi nadhani ni mwanzo mzuri na inaniashiria kwamba nikiendelea kufanya kitu ninachokifanya nitafika mbali zaidi. Yeah.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.